Hatua hiyo imekuja baada ya wajumbe wa baraza hilo kutoka CCM na CUF wapatao zaidi ya 50 kuchangia hotuba ya bajeti ya wizara hiyo ya miundombinu na mawasiliano ambayo iliwasilishwa na waziri wa miundombinu na mawasiliano Mheshimiwa Rashid Seif. Kabla ambapo karibu wajumbe wote walikuwa wakali na kutoridhika na utendaji wa wizara hiyo katika masuala ya utawala, ujenzi wa viwanja vya ndege na uimarishaji na ujenzi wa barabara za Unguja na Pemba, usafiri wa baharini, ambapo pia wajumbe waliweka msimamo wao kuzuia vifungu na kutoa shilingi wakati wa majumuisho.
Kulikuwa kuna kampuni ya Swissport, tulipigia kelele sana. Serikali tunaishukuru ikatusikiliza, kazi ile ikaambia mamlaka ifanyie kazi upya. Kazi ile imefanywa, bodi imeshakaa, Mheshimiwa Spika, imeshachagua kampuni, lakini kwa taarifa tulizokuwa nazo Mheshimiwa Waziri amekataa. Atuambie sababu gani aliyoikataa.
Ya uwanja wa ndege ni mamlaka yake nani? Ni mamlaka ya baba yake nani? Mheshimiwa Spika, kama mamlaka hii ni ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, maana yake Wazanzibari ndio wenyewe. Inakuwaje Wazanzibari wanaofanya kazi uwanja huu, wanaokwenda kutafuta riziki kiwanja hichi, wanyanyaswe, wadhalilishwe, wasumbuliwe bila ya sababu ya msingi tunayofahamu?
Haijaguswa kwa nini? Hujatupa sababu. Mheshimiwa Waziri, tupe sababu ya kutuambia, kwa sababu umeruka umekwenda kwengine kabla huku kumaliza na umeahidi. Hii ni ahadi Mheshimiwa Waziri umetupa hapa mwaka jana, lakini ahadi yako haikutimia, halafu hujatupa sababu.
Kutokana na hoja hizo, wawakilishi Spika Mheshimiwa Pando Mary Kificho alisogeza mbele mjadala huo na kuamua Wizara ya Biashara kuwasilisha bajeti yake, huku waziri wa miundombinu anatarajiwa kujibu hoja za wawakilishi baada ya Wizara ya Biashara kumaliza uwasilishaji wake, ambao huenda wizara hiyo ikakumbana na mvutano mkubwa wakati wa kuipitisha bajeti ya wizara hiyo. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.